Na mtazamaji, karibu tena, tunaendelea kucheza gofu hapa kwenye Leo Mashinani. Naitwa Lofty Matambo na niko na Tito Tadeo ambaye ni msimamizi wa klabu cha Rotary Nairobi East. Atakuwa anatueleza zaidi, maanake hapa tunajifunza, na nimeambiwa mchezo huu una uraibu na nafikiri ni kama uraibu nishaupata tayari. Ameniambia nikicheza mara ya tatu nitaweza kuingiza pale kwenye kile kishimo. Acha tujaribu kama huu uraibu utakuwa umenisaidia ama namna gani. E Mungu, niondolee fedheha na aibu. Kidogo tu uraibu unasaidia.
Kabisa kabisa.
Naam, Tito, tukiondoka ulikuwa utakuja kutueleza kuhusiana na hili bagi liko na mitoto ama watoto wengi sana.
Ehe. Ehe.
Kuna mkoba mtoto, mkoba mtoto, mkoba mtoto.
Yeah.
Kwa nini liwe hivi, kazi zake, alafu na haya marungu yaliyosalia kabla kumalizia kuangalia mashindano yenu yenyewe.
Alright, kawaida hizi vitoto kila mmoja huwa na kazi yake, lakini kuna zile pia ziko tu kwa umaridadi wa begi, lakini ukikuja uone ipande kuna hiki kitoto ambacho kawaida mimi hutumia kuweka mipira yangu.
Naam. Naam.
Sasa hapa ndio mimi naweka mipira.
Kitoto cha mipira hicho sasa.
Hapa kuna kitoto kawaida mimi naweka, tuseme, unajua unaweza kuwa unacheza golf wakati kuna mvua.
Naam.
So unaweka ile fulana ya kuzuia mvua.
Ya kujikinga mvua ile.
Ehe. Alafu kuna ile unaweza weka pia gloves za kucheza kwa sababu kawaida kuna ile gloves hutumia katika golf.
Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo mifuko utachagua tu mwenyewe ni wapi utaweka nini katika hivi vijitoto hivi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Aha.
Yeah.
Kwa siku moja mtu akienda kucheza gofu anahitaji marungu haya yote atayatumia wapi na wapi?
Inalingana na ustadi wako katika golfu, kwa sababu sana sana kwa wale ambao wameanza huwa wanahitaji kujaribu chuma kadhaa, kwa sababu wale ambao tayari wamekuwa ni wale professionals hawahitaji chuma zote, kwa sababu tayari mtu anajua nikichapa namna hii itaenda urefu wa aina hii.
Naam. Naam.
So huyo kawaida anajua kishajua uwanja vile inakaa, anajua ni chuma gani anahitaji. Lakini sana sana kwa wale ambao bado ndio wanaanza anza wanaitwa kabisa kabisa haya handicappers.
Aha. Wale malimbukeni wale mnaohitaji katika kitaalamu. Haya handicappers.
Handicappers. Yes. Sasa kawaida
Bado wale limbukeni ndo wanajifunza funza wale. Aha.
unakuta wanatumia machuma karibu yote kwa sababu anajaribu kuona mahali chuma itafikisha mpira wake.
Kama mimi bado ni kurutu, sio?
Sasa utabeba begi mzima na kila kitu na kila kitu.
Begi mzima. Naam, kuna picha pale mwelekezi wangu ataziweka ambazo zinaonyesha zile shule ambazo Tito Tadeo aliweza kutembea kule katika jimbo la Kajiado na kuweza kuzitembelea. Baadhi ya hizo picha ni zile. Kama hii ni shule gani hii, Tito?
Hii yaitwa Marantawa Primary School.
Naam.
Iko pande ya Kajiado, karibu na Kajiado Town. Yeah.
Naam, kwa hivyo pale
Walipokuwa wanajenga choo
choo kile nakiona.
ya vijana.
Aha.
Yeah.
Ile nayo shule gani?
Hii nayo yaitwa 80 Primary School.
AT.
Hii kabla hujafika Kajiado.
Aha. Kabla huja.
Ukishapita Isinya kabla kufika Kajiado.
Naam.
Yeah.
Kunayo nyingine pale nafikiri kuna ile bado ni ile hiyo inaekezwa pale mabati.
Hii bado ni 80. Ni 80. Wanaweka ile gutters ya kuweza kushika ile maji kutoka kwa refu kwenye tank kabisa kabisa.
Aha. Kukinga maji ndio yaingie pale kwenye yale matangi. Aha. Alafu pale
Hii nayo yaitwa Emurua Dikirr.
Emurua Dikirr.
Emurua Dikirr.
Ha, majina unayajua vizuri Tito, wewe ni wa kule nini?
Kidogo naishi huko bana. Unajua lazima kushughulikia kazi ishe yote.
Ehe. Ah, naam. Pale mwapiga msasa ni gani ile?
Yeah. Hii bado hii ni Emurua Dikirr wanapokuwa wanamalizia hiyo tanki.
Kwa hivyo tangi la maliziwa lile.
Na hii tanki ya 100,000 cubic liters. Yeah. Hii nayo ni Kepiro. Yeah. Kepiro nayo iko hapa karibu Kisaju.
Tangi la Kepiro. Karibu Kisaju. Kisaju napajua pale.
Kabisa. Kabisa.
Ehe. Naam.
Hii nayo ni Lorakir.
Lorakir.
Lorakir nayo iko kule ndani kabisa, ukienda karibu kufika pande ya mlima Kilimanjaro karibu na boda.
Aha.
Waingilia pande ya Emali.
Naam.
Karibu Loitoktok. Hii nayo ni Parsinti.
Parsinti. Aha.
Unaingilia hapo pande hapo tu Emali Sultan Hamud.
Aha. Unajua maana ya hayo majina, Tito?
Unaingia hapo Q. Bado sijajua.
Aya, sawa. Tukimaliza niulize, nitakuelezea maana yake. Lile pale.
Hii bado ni no, hii ni Esilanke.
Esilanke.
Esilanke ni pale kabla ufike Kajiado kuna milima pale juu mirefu.
Aha.
Shule iko tu hapo juu ya mlima.
Naam.
Inaitwa Esilanke.
Mwelekezi, kuna nyingine ya mwisho? Aha, unaona mfereji pale. Hii ni gani?
Kuna hii ni Lenkisem.
Lenkisem.
Lenkisem Secondary ni the only secondary school tumefanya hii project.
Zingine zote ni shule za msingi.
Zingine ni shule ya msingi kabisa.
Aha. Aha.
Inaitwa Lenkisem.
Pale.
Hii ni pipe tanki ilikuwa mbali, hii ni Lorakil, tanki ilikuwa mbali na mali ile roof ilipo, so ilibidi lazima tufanye ikuwe mrefu.
Naam. Aha. Naam.
Yeah.
Naona pia pale kuna pipe kadhaa pale.
Kabisa kabisa, ya ku make sure, kwa sababu ona roof ziko kando kando, so lazima tu make sure maji yote imeingia kwenye tank.
Yanapitia ile mifereji yakishuka pale.
Kabisa kabisa.
Aha. Shule gani hii nayo?
Hii nadhani hii ni Rorakil.
Ehe.
Rorakil.
Naam.
Hii ni foundation ya Kipiro.
Aha.
Walipokuwa wanaanza kutengeneza ile ground ku prepare.
Naam, naam.
Yeah.
Nafikiri ya mwisho ile mwelekezi kama sijakosea. Naam. Pengine utugusie tu pale zawadi ambazo zitatoka pale ni zipi na zipi, iwapo nitatamani kushiriki, mbali na kusaidia katika ujenzi kupitia mchezo wa gofu, nitajishindia nini?
Alright. Sababu ya kwanza ya kufanya tuite hii the Premier Rotary Golf Tournament ni kwa sababu ule ambaye atashinda ile hole in one atapata Renault Duster. It's a four wheel drive.
Ni gari ile Renault.
Ile gari ile Renault, tunaita Renault sisi.
Aha. Aha.
So hiyo nitakuwa the big prize. Then tuko na zile prize ya the best player, longest drive na kadhaa. And zile presents ni some of the best presents. Lakini sasa tuko na kitu kingine mpya ambayo tumeanzisha katika Rotary. Na hii tunaita Rotary Golf Challenge. Now what is happening with this ni tuna encourage Rotary clubs kuleta wachezaji wao kuja kushindana kati ya different Rotary clubs.
Naam. Aha.
Sasa hii ni award ya the best Rotary club in terms of a team. So ukileta team, kawaida team ni ya watu wanne.
Naam.
So ile club inaleta team ya watu wanne na watacheza the best as a team, wataenda na hii. Next.
Kwa hivyo kuna klabu labda cha Nairobi, cha Mombasa, cha wapi?
Nairobi tuko na club karibu 30.
Kwa hivyo zote hata zaweza toka Nairobi.
Zote zatoka Nairobi, ama pia kuna club za Mombasa, kuna club za Mlima Kenya.
Kwa hivyo klabu kitakachoshinda cha kwanza chachukua hii ngao.
So bora club ilete players wanne, wacheze timu moja, na wakikuwa the best amongst the other teams, watabeba hii.
Utapata ile ngao.
Watakuwa the best in Nairobi East.
Ina thamani gani ngao hii, Tito?
Kwa kweli hii thamani yake kubwa ni ile prestige, being the leading club.
Aha. Naam, naam, naam.
Yetu Nairobi East sisi huwa tunajiita the coolest club. Na ambayo watabeba hii, watabeba ile shield ya the coolest club.
Aha, kwa hivyo ule ufahari ule. Aha.
Yeah.
Naam. Pengine tueleze tu tunaweza shiriki vipi, labda mtu anaweza kutoa vipi ule mchango wa kusaidia zile shule? Kuna nambari ya moja kwa moja ama analeta wapi mihela ile?
Kuna nambari tuko nayo ya lipa na M-Pesa, na kuna njia kadhaa unaweza changia katika hii tournament yetu.
Naam.
Ya kwanza unaweza enda ututume pesa kama individual. Ya pili unaweza adopt a school. Useme kwa zile shule ambazo wame-identify, naweza taka nichukue shule moja iwe ambayo hiyo ndio mimi nitashughulikia.
Naam.
Ama unaweza sema kwa kampani yako as staff mnaweza decide ku adopt a particular school. Na enda tu kwa www.rotarynairobi East na utapata all the information of how you can participate in this effort.
Mpaka zile za kushiriki. Aha. Mwisho kabisa pengine utueleze, manake tunaona ile gari ambayo mnatoa, lile gari lina thamani ya shilingi milioni 3.5 Renault 4 wheel drive, na sasa hivi imefikisha 500,000. Mashindano yenyewe ni Ijumaa. Hizi pesa zisipofika, hata hii zawadi ya gari itakuwaje? Mtakuwa mmeingia hasara ama lengo kuu linakuwa ni vipi pale?
Unajua kawaida zawadi ya gari ni it is a donation from one of the corporates.
Aha.
So hata tusipofikisha hiyo pesa, bado yule ambaye ameshinda tutampatia hiyo gari.
Haijalishi. Naam.
Kwa sababu the main idea is hata tukichangisha milioni 1, hiyo ni shule mbili tutakuwa tumesaidia.
Aha. Aha. Kwa hivyo shule moja inataka kama 500,000.
Though karibu 500,000 yeah.
Aha. Naam. Na mbali na shirika la Standard kwa washiriki wakuu katika mashindano haya ya Karen County Club. Yatafanyika Karen County Club, lakini shindano lenyewe linaitwaje hili?
Inaitwa Rotary, the Premier Rotary Golf Challenge.
The Premier Rotary Golf Challenge.
Yes.
Ni washiriki gani wengine tukimalizia ambao wataungana na Standard Group kuweza kufanikisha?
Kuna wale tuko nao kama kina Migaa, kuna wale tuko nao kama quite a number of them ambao tayari wameshughulika, wameshikana na sisi ku make sure that wametupatia hiyo support.
Naam. Naam, shukran sana. Huyo ni Tito Tadeo ambaye ni rais wa klabu cha Rotary Nairobi hapa, na ametuonyesha mambo mengi kabisa kuhusiana na mchezo wa golf na namna gani gofu inaweza kutumika kuleta ujenzi na maendeleo katika taifa letu hili, japo mchezo wa matajiri, lakini amesema kila mtu anaweza shiriki. Kwa 3,000 tu unashiriki na unakwenda kuchangisha pesa kujenga matangi ya maji katika shule za Kajiado. Asante sana kaka kwa kufika.
Asante sana Lofty.
Naam, shukran. Naam, tukiachana na gofu mtazamaji na faida zake, tusonge.